Okay, hizi ndizo njia nne ambazo watu huwa wanazitumia kuweza kutengeneza kipato, ila njia mbili ndizo njia za muhimu ambazo wewe mwenye ndoto kubwa basi lazima uweze kuzijua. Nisikize kwa makini sana, usahau kunifollow, kulike pamoja na kushare ujumbe huu. Tuanze na njia ya kwanza. Mwandishi wa kitabu cha Rich Dad Poor Dad, Cash Flow Quadrant, The Business of 21st Century, A Guide to Investing, Rich Dads, Robert Kiyosaki, katika kila kitabu aliweza kuzielezea hizi njia au maeneo manne ambayo watu huwa wanatengeneza kipato. Hizi njia zimeweza kugawanywa katika makundi mawili. Kwanza kuna kundi la kushoto, alafu kuna kundi la kulia. Kadri nitakavyozidi kwenda kufundisha na kuweza kuzielezea, wewe ndiye ambaye itabidi uchague kwamba ni kundi gani ambalo unataka kuweza kuwa ili uweze kutengeneza kipato. Ila narudia kwamba kama una ndoto kubwa, basi kundi la upande wa kulia ndilo kundi ambalo litakufanya wewe uweze kufanikisha malengo yako. Njia ya kwanza ni ajira, na hii njia imekaa upande wa kushoto wa cash flow quadrant. Hii njia ya ajira maana yake ni kwamba mtu yeye anakuwa anafanya kazi kwa ajili ya pesa. Unapokuwa unafanya kazi kwa ajili ya pesa, maana yake ni kwamba wewe unauza muda wako. Waswahili wanasema kwamba muda ni mali. Sasa wewe unakuwa tayari umeshaiuza ile mali, yani umeshauza ule muda. Unauzaje muda? Kwa sababu at the end of the day unasubiri uweze kupata mshahara au kipato kutokana na wewe kuweza kuuza muda. Sasa kama muda ni mali, maana yake ni kwamba kama utakuwa unauza muda, basi hautaweza kuweza kufikia malengo yako makubwa katika maisha yako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hapa ni pale ambapo yule mtu aliyekuajiri au yule mtu ambaye unafanya kazi kwake anakuwa anatumia, kuna kanuni moja tunaita others people time, yani OPT, anatumia muda wako ambao ni mali. Nakumbusha tena, hii njia ni nzuri kwa ajili ya kuanza, lakini sio njia nzuri kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha unayoyataka. Ukitaka uweze kutengeneza maisha unayoyataka, ni vyema ukaanza na hii njia, lakini haitakiwi uweze kukaa katika hii njia milele. Njia ya pili ni njia tunaita self employment, yani umejiajiri wewe mwenyewe. Sasa inabidi uweze kutofautisha vitu viwili. Kuna kitu huwa tunakiita kazi na kuna kitu huwa tunakiita biashara. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi ambao wamejiajiri wao wenyewe huwa hawawezi kutofautisha kati ya kazi pamoja na biashara. Wengi hudhani kuanzisha biashara yake yeye mwenyewe, yeye ndiye msimamizi mkubwa, yeye ndiye ambaye anafanya kila kitu, basi hiyo ni biashara. Hapana, hiyo ni kazi. Kazi maana yake nini? Kazi maana yake ni kwamba wewe usipoweza kuamka asubuhi, basi hauwezi ukaingiza pesa. Hiyo ni kazi. Wewe usipoweza kwenda kazini asubuhi, ukifunga, maana yake ni kwamba hakuna pesa itakayoingia. Lakini biashara ni ile namna ya kuweza kuingiza pesa kiasi cha kwamba hata kama umelala, hata kama umesafiri, bado una uwezo mkubwa wa kuweza kuingiza pesa katika akaunti yako. Sasa mara nyingi watu wengi huwa wanatoka kwenye kuajiriwa, wanakuja kujiajiri wakidhani ya kwamba wanatengeneza maisha wanayoyataka. Tofauti ya kuajiriwa na kujiajiri ni kwamba kule unakuwa uko chini ya sheria fulani, chini ya bosi, lakini kwenye kujiajiri maana yake ni kwamba you are the own boss, you are the own lawmaker. Wewe ndiye ambaye unakuwa bosi na wewe ndiye ambaye unakuwa una uwezo wa kutengeneza sheria. Sheria zipi? Sheria ambazo zitakuongoza wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni sawa na mtu ambaye amebadilisha kiatu, hajabadilisha usafiri. Leo umevaa mabuti, kesho umeenda kuvaa kanda mbili. Wewe hujabadilisha, umebadilisha tu kiatu, ila hujabadilisha usafiri. Lakini kama leo umesafiri kwa miguu, kesho ukasafiri kwa ndege, maana yake ni kwamba wewe umeweza kubadilisha usafiri. Kwa maana gani? Kutoka kwenye kuajiriwa kuja kwenye kujiajiri, hapo hakuna kitu kilichobadilika. Wewe umebadilisha tu fomu ya kiatu, lakini hujabadilisha usafiri. Maana yake ni nini? Ukitoka kwenye kuajiriwa ukija kwenye kujiajiri, ili uweze kupata ile tunaita financial freedom, lazima uende upande wa pili wa quadrant ambao nitakwenda kuuelezea. Kwa hiyo inabidi uweze kutofautisha kati ya kazi na biashara. Wengi wana kazi wakizana na biashara.
Unaona? Tuende sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni upande wa pili sasa wa quadrant, ambao huu ndio upande ambao wewe kama una ndoto kubwa, basi ndio upande ambao unaweza ukatengeneza maisha yako yakaweza kuwa vizuri, maisha ya ndoto yako. Lakini huu ni upande ambao unakuhitaji uweze kuchukua riski, na wengi hawawezi kuchukua riski, ndio maana huwa wanakwenda kuajiriwa au kuweza kujiajiri wao wenyewe. Njia ya kwanza katika upande wa pili, upande wa kulia wa quadrant, au njia ya tatu naita ni business. Hapa ni pale ambapo wewe sasa umetengeneza mfumo ambao unafanya kazi kwa ajili yako. Umetengeneza watu ambao wanafanya kazi kwa ajili yako. It means kwamba hata kama wewe ukilala bado pesa inaingia. Hata kama wewe usipoenda kazini bado pesa inaingia. Kwa nini? Ni kwa sababu umetengeneza mfumo ambao haukuhitaji wewe kuwepo ili pesa iweze kuingia. Ndio maana ukiangalia mabilionaires wakubwa, matajiri wakubwa, si watu ambao wameajiriwa au kujiajiri. Hapana, ni watu ambao wameweza kutengeneza mfumo ambao unafanya kazi kwa ajili yao, hata kama wamelala, hata kama wamekwenda vacation, hata kama wamekwenda sehemu yoyote, hauwahitaji wao wawepo pale ili waweze kutengeneza pesa. Hiyo ni njia ya tatu. Na njia ya nne au njia ya mwisho ni tunaita investing, yani kuwekeza. Hapa ni pale ambapo sasa pesa inaanza kufanya kazi kwa ajili yako. Na pesa ikianza kufanya kazi kwa ajili yako, maana yake ni kwamba wewe umeshafikia level ya juu ya mafanikio kiuchumi. Umefanya biashara, umeanza kuingiza faida kubwa. Unachokifanya sasa, ile faida ambayo unaipata unaanza kuidirect kwenye uwekezaji. Unawekeza vipi? Unaweza kuwekeza kwenye real estates, au unaweza kuwekeza kwenye biashara zaidi, unaweza ukanunua hisa ambazo zinafanya kazi kwa ajili yako. Leo kwa mfano, labda ukifanya biashara ukapata mtaji wa kutosha, ukaona kuingizia faida, ukienda kuwekeza kwenye real estates, ukanunua majengo ambayo labda ni ya wapangaji, majengo ambayo apartments za kiofisi, hizo zinakuwa ni pesa ambazo umeziwekeza zinafanya kazi kwa ajili yako. Na pale wewe gharama ambayo utakuwa unaingia ni ndogo sana, labda kufanya repairing na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukitaka uweze kufikia maisha ya ndoto zako, lazima uweze kuwa katika upande wa kulia wa quadrant, yani uwe ni mfanyabiashara au uwe ni mwekezaji. Huu upande unahitaji uwe ni mtu ambaye una mindset tunduizi, uwe ni mtu ambaye uko tayari kuweza kuchukua riski, uwe ni mtu ambaye hauogopi, uwe ni mtu ambaye uko tayari kujaribu. Lakini upande wa kushoto ni upande ambao tunaita ni comfort zone. Wale watu ambao wana hofu, wanaogopa, wana seek for the security, ndio ambao wanaweza kukaa upande wa kushoto. Usitegemee kama ukijiajiri au ukiajiriwa utaweza kuishi maisha ya ndoto yako. Hapana, jiajiri wewe tu kama ni njia ya kuweza kupita kuweza kufikia maisha ya ndoto yako, au ajiriwa iwe kama tu ni njia ya kupita ya wewe kuweza kufikia maisha ya ndoto yako. Kujiajiri au kuajiriwa, hiyo ndio njia ambayo watu wengi huwa tunaipitia au huwa wanaipitia kuweza kufikia maisha ya juu kabisa, kama Olamide Emmanuel alivyoweza kueleza katika kitabu chake cha The Pathway to the Wealth pamoja na School of Money. Kama umepata kitu, basi usisahau kushare ujumbe huu, usisahau kunifollow kwa ajili ya TikTok kama hizi. Langu jina ni Dr. nani? Mwananyunyi Jacob. Trust me, you are the winner.